Vijana na wafuasi sugu wa chama cha ODM kaunti ya Kakamega wamewarai Wakenya kuunga mkono ripoti ya maridhiano ya BBI, wakisema kuwa ripoti hiyo inanuia kuongeza miradi ya maendeleo mashinani na kupeana nafasi zaidi kwa vijana katika uongozi nchini. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Moffat Mandela na katibu mkuu Rogers Wahisi, wanashikilia kuwa ripoti ya BBI italeta manufaa mengi ikiwemo kuinua vijana kimaendeleo.
Ile ripoti ambayo itatoka, tunaenda kuiunga mkono mapendekezo yote ambayo hiyo ripoti itatoa, ikiwemo referendum. Maanake tunajua kwamba vijana wana nafasi kubwa zaidi katika hiyo BBI.
BBI tunaenda kuwa na resources, wanaenda kuongeza pesa. Sasa tumekuwa na 15%. Kwa 15% tumeona vitu zenye Oparanya amefanya. Kwa 15% tumeona maendeleo ambayo imefanywa na devolution, na kama jinsi vile wanaenda kuongeza ikuwe 35%. Nafasi za wamama kwa uongozi zinaenda kuongezeka, nafasi za vijana kwa uongozi zinaenda kuongezeka.
Kadhalika wanasisitiza kuwa lengo lao kama vijana katika jamii ni kuona kuwa amani inadumishwa na uhasama baina ya watu kuwa jambo la kale. Wanashikilia kwamba chama hicho kiimara, huku wakiwasihi vijana kujiepusha na wanasiasa wanaowatumia vibaya kwa manufaa yao na kutowapa maendeleo ya kujiendeleza.
Tunajua last time tulichanganyikiwa kidogo kwa hii neno la NASA, tukachanganyikiwa tukakuja na vitu za zoning, lakini this time round tumesema kama chama cha ODM nataka tushikane mikono kwa wamama, vijana na wazee, na sisi tumesema hivi, tumesema lazima tukue mstari wa
ODM ni chama ambacho kina uungwaji mkono mkubwa zaidi, na pia vile vile tunaomba kwamba wale ambao kwa njia nyingine ama njia moja au nyingine walikuwa wameona kwamba chama imekosa ule mvuto waweze kurudi, tuweze kutembea pamoja katika ile ajenda kubwa ya chama cha kuweza kukomboa nchi hii.
Viongozi hao wameunga mkono kauli ya kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga kumtaka gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kujitosa katika ulingo wa siasa za kitaifa.
Tumeweza kuwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ametutembelea hivi majuzi, na tunataka kumuunga mkono, maanake alisema kwamba anataka sasa Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya aweze kuingia zaidi katika mchakato wa siasa za national, za kule juu. Kwa hivyo tunataka kumuunga mkono na kusema kwamba sisi kama vijana ni maoni yetu kwamba Mheshimiwa Gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya sasa amebalehe, ana ule ukakamavu na rekodi yake ya maendeleo tangia akiwa mbunge wa Butere, tangia akiwa gavana wa kwanza wa Kakamega, akiwa waziri wa mipango na ruwaza ya 2030 inajizungumzia yenyewe. ODM ODM
mbele pamoja. tuko imara.
Taita Souma, Runinga Shahidi, Kakamega.